Naitwa Deogratus Kilasara, ni afisa uhifadhi kutoka shirika la WWF. Shirika la WWF kama mnavyotambua ni shirika la uhifadhi wa mazingira duniani ambalo limejikita katika kusaidia masuala mbalimbali ya uhifadhi ndani ya Tanzania, lakini pia katika nchi mbalimbali duniani. Kwa Tanzania tunasaidia masuala ya uhifadhi katika maeneo mbalimbali, lakini hususan kwa uwanda huu wa Ruvuma tunasaidia katika hifadhi za jamii ambazo ziko katika maeneo haya, ikijumuisha hifadhi ya jamii ya Ndonda ambayo iko wilayani Nachingwea. Kama mnavyotambua kwamba kazi kubwa ya uhifadhi ni kuhakikisha kwamba maeneo ya uhifadhi yanalindwa kwa maana ya kupitia doria, lakini kufuatilia mifumo ekolojia ya eneo hilo. Lakini pia kwa siku za usoni kumekuwa na migongano kati ya wanyamapori na binadamu. Yote haya yanahitaji kusimamiwa kwa ukaribu kabisa ili kuondoa athari zinazoweza kutokana na migongano kati ya wanyamapori na binadamu, lakini kuhakikisha kwamba yale maeneo yaliyohifadhiwa yanaendelea kubaki kama yalivyo. Kwa hiyo vifaa vingi vinahitajika katika kuwasaidia wale askari na wale wahifadhi wanaoshughulika na hizi kazi. Shirika la WWF kwa kuona hili basi tumeonelea tuweze kuwasaidia jumuiya ya uhifadhi ya jamii ya Ndonda pikipiki mbili. Hizi pikipiki zitasaidia katika masuala hayo ya uhifadhi niliyoyataja, kufuatilia mifumo ya ekolojia, lakini pia kusaidia katika doria mbalimbali ili kulinda lile eneo, lakini pia kukabiliana na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu ambayo kwa kipindi hiki cha usoni imekuwa ni kubwa kidogo. Kwa hiyo lengo la shirika la WWF ni kuendelea kufanya kazi na serikali katika ngazi zote, serikali kuu, serikali za halmashauri za wilaya, lakini pia hizi jumuiya za hifadhi kuhakikisha kabisa maeneo yaliyohifadhiwa basi yanakaa vizuri na yanaendelea kuhifadhiwa kwa ajili ya vizazi hiki, lakini vizazi vijavyo. Matarajio yetu ni kwamba tutaona shughuli sasa kule sehemu ambazo walikuwa wanashindwa kufika kwa wakati, sasa wataweza kwenda kwa wakati, kwa sababu angalau wana pikipiki zinaweza zikawakimbiza kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, kufuatilia mifumo ya ekolojia ninayoisema, lakini kufuatilia shughuli za kudhibiti migongano kati ya wanyamapori na binadamu, lakini pia kwa masuala mazima ya doria kuhakikisha lile eneo linakaa salama.
Kwa jina naitwa Omari Awazi Mbunda, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Hifadhi wa Wanyamapori Ndonda. Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Ndonda ilikuwa inakabiliwa na changamoto nyingi sana. Moja kati ya changamoto ambayo tulikuwa tunakabiliana nayo, namna ya kufika katika maeneo mbalimbali hususan ya vijiji wanachama pamoja na yale maeneo ambayo misitu ilipo, kutembelea kwa maana ya kutambua kule ndani kunafanyika shughuli gani ambayo si rasmi kufanyika kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kupatikana kwa pikipiki hizi kumekwenda kuondoa sasa ile changamoto, kwa maana tutakapokuwa tunahitajika kufika kwenye yale maeneo tutakuwa tunafika kwa wakati, lakini pia shughuli zetu sasa zitakuwa zinafanyika kwa ufanisi. Kiujumla kwamba pikipiki hizi zimekuja kuleta mafanikio makubwa, mafanikio ambayo yatakuwa yanakuja yameletwa. Moja kati ya mafanikio hayo ni kuhakikisha kwamba taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinakosekana kupatikana kule ndani sasa tutakuwa tunakwenda kuzipata kwa wakati, lakini pia tutakuwa tuna uwezo sasa kufika kwenye vile vijiji wanachama kwa ajili ya kufanya uhamasishaji kwa jamii kwa moja kwa moja, kwa maana kwa kipindi hicho cha nyuma tulikuwa tunashindwa kufika kwenye yale maeneo kwa sababu ya changamoto za kiusafiri, ili tulazimu tutumie pesa zetu za mifukoni kwa maana ya kufanya nauli au kukodi pikipiki, kitu ambacho kwa sasa kwa kupatikana kwa pikipiki hizi itakuwa jambo lile halipo, na hii itakuwa imekwenda kutengeneza yani uharaka wa kila jambo tunalolifikiria kwa wakati ule ule, maana yake tafsiri yake itakuwa linakwenda kufanyika. Binafsi nalishukuru sana shirika la WWF kwa namna ambavyo wanavyoshiriki kwa pamoja kuhakikisha usimamizi wa misitu katika maeneo haya ya ukanda wa Nachingwea, hususan kwenye eneo hili la jumuiya ya Ndonda. Wametufanyia jambo moja kubwa sana. Wameanza mbali na bado hawajatupa mkono, na tunaamini kuna mambo mengi zaidi wataendelea kutufanyia. Licha ya pikipiki ambazo wametukabidhi leo, lakini viko vifaa vingine ambavyo wametukabidhi, wanawapeleka, wanatusaidia kuwachukua askari, kuwapeleka mafunzo kama kule ilivyo Likuyu Sekamaganga, wanatupatia, wananunua sare za askari, lakini pia wametupatia GPS kwa ajili ya kukusanyia taarifa, wametuletea simu ambazo zinatumika kwa ajili ya kukusanyia taarifa, wametuletea mahema na vitu vingine ambavyo wametuletea tochi, yani ambazo pale watu wanapokuwa doria zinawasaidia kutengeneza mwanga hasa, yani kutumia kutengeneza mwanga, lakini pia kuchaji zile simu ili ziweze kufanya kazi kwa wakati. Kwa haya yote ninaamini kabisa kwamba WWF ni shirika ambalo limesimama imara na lipo tayari kuhakikisha kwamba uhifadhi wa mazingira na misitu pamoja na wanyamapori vinaendelea kulindwa katika maeneo haya ya Nachingwea pamoja na maeneo mengine ambapo kwa sababu hili shirika linafanya kazi kwenye maeneo mengi sana. Lakini pia ni shukuru serikali kwa namna pia wanavyoshirikiana na kuhakikisha na viongozi wa jumuiya ya Ndonda kuhakikisha eneo la jumuiya ya Ndonda linaendelea kuwa salama, lakini pia kuwa na mawasiliano mazuri na wadau kama walivyo WWF pamoja na mashirika mengine ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yaliyohifadhiwa yanakwenda kuleta tija kwa jamii husika, na mwisho wa siku jamii inaponufaika tayari inakuwa inasaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kuyatunza yale mazingira, kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaingia kwenda kufanya uharibifu wowote ndani ya hili eneo.